Mageuzi kweli au ni masiha wa mitandao tu? Mitandao ya kijamii imejaa picha na video zilizotengenezwa na AI au akili mnemba zikimwonyesha Traore akiongoza majeshi makubwa, zingine akipindua himaya za kimagharibi. Kuna hata wanaomuita Sankara mpya. Wachambuzi wengi wanaamini wimbi hili la ushabiki kwa Traore linatokana na mambo makubwa matatu. Moja, kwamba Afrika imekuwa ikichukuliwa poa, ikionewa na kuibiwa kwa muda mrefu. Pili, Traore anaonekana kuwasimikia Ufaransa, wakoloni wao hao wa zamani, na nchi zingine za kimagharibi. Tatu, umri wa Traore. Ni kiongozi kijana tu huyu mwenye umri wa miaka 36 tu, na anaendana na idadi kubwa ya wananchi wa Burkina Faso, lakini pia hata Afrika kwa ujumla. Mtafiti Mbukinabe Alidou Werem anasema anachokifanya Traore ni vibe tu, yaani mihemko kuliko maono na mageuzi ya kweli. Sehemu kubwa ya Burkina Faso kwa mfano, anasema Werem, bado inadhibitiwa na wanamgambo. Mapigano yanayoendelea katika nchi hiyo yamewafanya Waburkinabe zaidi ya milioni 2 kukimbia aidha makazi yao au nchi yao kabisa. Hata hivyo, kuna matumaini. Tafiti kadhaa kama ile iliyofanywa na Institute for Security Studies inaonyesha kwamba kama Burkina Faso itaendeshwa vizuri, basi uchumi wake unaweza kukua kwa hadi asilimia 8 kati ya mwaka 2025 na 2043. Ndio kazi kubwa aliyonayo Traore, na kuikamilisha hiyo kazi vizuri, Traore ana changamoto kubwa mbili. Kwanza, kupambana na wanamgambo na kuimarisha usalama wa Burkina Faso na kuigeuza nchi hiyo iliyojaa madini ya kila aina kuwa yenye uchumi imara, endelevu na unaonufaisha Waburkinabe wengi zaidi.